Siku moja kabla ya uchaguzi Uganda, jijini Kampala hali imeanza kugeuka. Umati umeendelea kupungua jinsi siku zinavyokaribia wananchi kushiriki uchaguzi huo. Katika mitaa kadhaa ya jiji hili ni rahisi mno kuyaona mabango mengi ya rais wa Uganda wa miaka mingi Yoweri Kaguta Museveni. Kando kando ya barabara yametundikwa na ujumbe unafikika kwa urahisi, "Securing your future", yaani kuwahakikishia raia wa Uganda maisha ya usoni. Kama ilivyo kwamba hapafanyiki hafla zozote za kisiasa jijini Kampala kwa madai ya ongezeko la virusi vya korona, ndivyo ilivyo vigumu kuyapata mabango yaliyo na nembo za wapinzani wake katika uchaguzi huu. Wakati Rais Yoweri Kaguta Museveni anaendelea kuzindua miradi ya maendeleo inayoonekana kuwa chambo cha kutaka raia wa Uganda kutambua utendakazi wake na kumpigia kura, mpinzani wake wa karibu Robert Ssentamu maarufu kama Bobi Wine anaendelea kutalii maeneo yaliyo mbali na mji wa Kampala kutafuta kura. Rais Museveni amekuwa akitumia redio na runinga za taifa kuzungumza na makabila mbalimbali ya Uganda kuyarai kumpigia kura, akikariri kuwa katika uongozi wake Uganda ina hadhi kubwa ulimwenguni. Hata hivyo, raia wa Uganda wanaeleza kuwa ipo haja ya kufikiria taifa kwanza, kwani uchaguzi hutendeka kila baada ya miaka 5 na taifa husalia. Hivyo basi hapana haja ya kuzua vurugu, huku wengi wakiwa na matumaini makubwa watakaochaguliwa wataliboresha taifa lao.
Napigia kula ule mtu ambao naona kwamba ana ujuzi katika kuendeza nchi, mtu ambao anapendelea nchi ya Afrika, sio akili tu ya hapa Uganda, lakini ana akili ambao ana matumaini kwamba tukiungana kama East Africa, Afrika Mashariki ama Afrika ya pamoja tunawezi kuendelea. Hiyo ndio mtu ambao mtapigia kura.
Wanaeleza kwa ushindani hufai kuingizwa vitisho na matumizi ya nguvu kupita kiasi kutoka kwa asasi za ulinzi wa nchi, hata kama baadhi ya wafuasi wa vyama wanahiari kufanya hivyo.
Sasa tunafaa watoto yetu tuongee nao, tuambie kwamba msifanye fujo, au wajamaa wako na silaha, sio na fimbo, yeye iko na bunduki na wewe iko na mawe. Lazima tufundishe watoto yetu kwamba piga kura hii sio mwisho. Ukishindwa leo, kesho utashinda.
Hata ukiwa unavaa uniform na silaha, uruhusiwe kuvunja sheria, uruhusiwe kupiga mtu bila shaka, uruhusiwe kupiga mtu bila kosa, uruhusiwe kupiga mtu bila kumuuliza kitu gani. Na kila kosa mtu anavyofanya ni lazima upige, kama vile unapiga ng'ombe. Tujue kwamba sisi wote ni watu wa Uganda. Hizi kura zitaisha, siku 2 zote ziishe.
Wakati tume ya uchaguzi ya Uganda inakariri kuwa imejitayarisha vya kutosha kuhusu uchaguzi wa Alhamisi Januari 14, raia wa Uganda wanaozungumza na idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika wana matumaini kwamba uchaguzi huo utakuwa wa haki, kweli na huru. Nikiripotia idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika jijini Kampala, mimi ni Kennedy Wandera.